Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Tumemaliza mchezo, tumepoteza pointi zote tatu katika mechi ya ugenini kucheza na Yanga. Haikuwa lengo letu, lakini imetokea, ndio sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kikubwa vile tulivyotarajia haikuwa hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, lakini isipokuwa tutakaa chini na kuangalia wapi pale tulipokosea ili kuwa tayari na mchezo ujao, kwa maana kuna time ambayo kuwa naweza kukupa ili kujipanga kucheza mchezo ujao. Tuna mchezo mwingine mgumu na Ruvu. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia hapa ni jinsi gani ya kusahihisha yale makosa ambayo kuwa yametokea leo ya kufanya mpaka kupoteza mchezo. Ndio maana nimesema nashukuru tumemaliza salama, lakini tumepoteza mchezo. Kile ambacho tulikuwa tumekitarajia hakikuwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimekubali, kwa maana kiufundi tumepoteza mchezo, lakini wachezaji walifuata maagizo na hata unaona tumekupoteza kwa goli moja. Kama maagizo yasingekuwepo, na maana tungepoteza goli nyingi. Kwa hiyo kikubwa wamefanya kile ambacho tumewaagiza, kwa maana tulikuwa tumewaheshimu Yanga ili kufanya kile kitu tusifanye makosa mengi ambayo kwa angetugharimu zaidi ya ili goli moja. Nafikiri ilikuwa 50-50 kwa maana sisi tulikuwa na viungo wengi, tulisimamisha striker mmoja, nafikiri na Yanga alikuwa the same, lakini baadaye nao wakabadilisha wakatokea na striker mwingine pembeni, alivyochaji akawasaidia kupata ile goli, nafikiri kama unavyoona ndio move yote ambayo ilikuwa imevuruga, lakini move nyingine zote tulikuwa tunaziblock kwa maana tulikuwa tunawiana namba katikati pamoja na nyuma. Kwa hiyo kikubwa hawakuwa vizuri sana, tulikuwa 50-50. Hicho ndo kikubwa, na wametumia nafasi moja na nzuri ikawapa goli.